Dadkaa fadhiistaano adduunya mala gaaraayo. Khudbada iyo ducada waa fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu dardaarmi jiray in ma aragtaa ducada laga soo qayb qaato maalimaha ciidda, insha Allah.
نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. معاشر المسلمين، يقول الله تبارك وتعالى: إنما يتقبل الله من المتقين. إخواني في الله، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kutujalia kuweza kufunga Ramadhani mwezi mzima kamilan, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kutujalia kuupata mwezi wa Ramadhani, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutukabalia yale ambayo kwamba yote mema tuliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya khutba, ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubali ya kwamba anawakubalia wale wachaji Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, ndani ya mwezi wa Ramadhani tumefanya mengi mazuri yaliyokuwa mengi. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumesoma sana Qur'an, tukasimama sana visimamo vya usiku, tukaleta sana al-istighfar na tukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Lakini yote haya, ikhwani fillah, hakuna hata mmoja anafahamu na anajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkubalia katika yale yote aliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwani fillah, ndani ya khutba hii tutagusia baadhi ya alama ambazo ukitaka kujua Ramadhani, ibada uliyofanya yote ndani ya Ramadhani umekuwa ni mwenye kukubaliwa, basi kuna alamat. Ndani ya alama hizi kila mmoja aangalie, je, mimi niko na alama hii kuanzia leo? Bali hata sio leo peke yake, ikhwani fillah, kuanzia usiku wa Eid ambao kwamba ni usiku tulioamkia leo asubuhi. Ikhwani fillah, hizi alama hizi kila mmoja, mdogo aliyokuwa mkubwa, mzee, mwanamume na mwanamke, msichana pamoja na kijana, sote ikhwani fillah, kila mmoja ajiulize, je, katika alama ambazo kwamba zitakazotajwa hapa mimi niko ndani yake?
Na ikhwani fillah, ikiwa uko ndani ya hizi alama, basi fahamu Allah subhanahu wa ta'ala amekukubalia yale yote uliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alama ya kwanza, ikhwani fillah, adamu rujui ila dhambi ba'da at-ta'a. Alama ya kwanza, ikhwani fillah, ukitaka kujua Allah amekukubalia uliyofanya ndani ya Ramadhani, anasema adamu rujui ila dhambi ba'da at-ta'a, ni kukomeka, ni kusimamisha na kukosekana katika kurudi kwenye madhambi baada ya wewe umekwenda kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Ramadhani ulipokuja, sote tukawa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hata wale ambao walikuwa hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, lakini madrasa ya Ramadhani ikawa ni yenye kuwabadilisha, ikhwani fillah. Sasa ukitaka kujua ibada uliyofanya imekubaliwa, na adamu rujui, ni kukomeka, ikhwani fillah, katika kurudi tena katika madhambi baada ya wewe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam Yahya ibn Muadh rahimahullah, anasema ya kwamba man istaghfara bilisanihi wa qalbuhu ala ma'siyati ma'qudin. Ikhwani fillah, mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wake msamaha, ila hali moyo wake bado anataka kurudi katika madhambi aliyokuwa anafanya kabla ya Ramadhani, afahamu ya kwamba wa azmuhu an yarjaa ila al-ma'siya ba'da ash-shuhuri yaudi, ay ba'da ash-shahri yaudi, na nia yake ni kwamba baada ya Ramadhani yale madhambi aliyokuwa na maasi akiyafanya atarudi kule kule. Afahamu ya kwamba fasawmuhu alayhi mardudun, faufunga na saumu yake na visimamo vyake na swala zake za usiku na Qur'an aliyosoma ndani ya Ramadhan, afahamu zote atakuwa ni mwenye kurudishiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hamkubali na hamchukulii yale mema aliyofanya ndani ya Ramadhan. Mtu gani? Yule ambaye ameazimia leo siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo leo watu wanarudi katika maasi na madhambi, ikhwani fillah. Sasa afahamu yoyote yule ambaye anataka kurudi katika maasi na ameweka nia ya kwamba mimi nitarudi kule nilipokuwa nafanya madhambi, afahamu fasaumuhu, funga yake na ibada yoyote aliyoyafanya, mardudun, atarudishiwa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema wa babu lqabuli fi wajhihi masdudun, na mlango wa kukubaliwa matendo yake yote aliyoyafanya tayari unafungwa mbele ya uso wake, ikhwani fillah. Jambo la pili, sasa jipime katika jambo la kwanza. Je, wataka kurudi katika madhambi? Fahamu ukirudi yote unarudishiwa mwenyewe. Jambo la pili, ikhwani fillah, anasema alwajal min adami qabuli alamal. Alwajal ni mtu kuwa na hofu, ikhwani fillah. Alwajal kuwa na hofu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huenda asinikubalie yale yote niliyoyafanya ndani ya Ramadhani. Je, uko na hofu, ikhwani fillah? Je, uko na hofu au ndio ushakubali kwamba mimi nimefanya na Allah amenikubalia? La wallah, hebu kuwa na alwajal, kuwa na hofu, ikhwani fillah, kuwa na hofu ya kwamba yale niliyoyafanya bado mimi sijakubaliwa. Kana Ali radhiyallahu anhu, alikuwa Ali radhi za Allah ziwe juu yake, anasema, anawaambia masahaba ya kwamba kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman minkum, kunu, kuweni masahaba zangu, kuweni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, liqabuli al-amali, kuweni na hofu, kuweni na hofu katika kukubaliwa matendo yenu, ihtimaman minkum, hofu iwe zaidi kuliko wewe kudhania kwamba yale uliyofanya ni mengi. Ikhwani fillah, kuwa na hofu ya kwamba hichi nilichokifanya, swala zangu za usiku, je, Allah amezikubali? Saumu yangu niliyoshinda na njaa, je, Allah amenikubali? Kuwa na hofu, ikhwani fillah. Lakini ukikosa hofu, huwa huna hofu, umejisalimia 100% ya kwamba Allah amekukubali, fahamu ya kwamba wewe hakuna kitu utapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema ya kwamba law alimtu anna Allah taqabbala minni sajdatan wahida. Ibn Umar, mmoja katika masahaba wakubwa, anasema law alimtu, lau mimi ningejua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala taqabbala minni sajdatan wahida, akiwa ni mwenye kunikubalia sajida moja. Sheikh, sisi tunajipa ya kwamba Allah akitukubalia wapi? Ikhwani fillah, anasema lau Allah akinikubalia sajida moja, huyu ni sahaba, lakini anasema lau Allah akinikubalia sajida moja, anasema au sadaqatin dirhamin wahid, au Allah akanikubalia sadaka yangu ya dirham moja, anasema lam yakun ghaibun ahabbu ilayya min almauti. Subhanallah, anasema lam yakun, hakuna jambo lingine naona liko mbali isipokuwa naona mauti ndio yako mbali. Sajida moja, ikhwani fillah, anaona kwamba nikubalia sajida moja basi, ikiwa Allah atanikubalia sajida moja, mimi naona kifo changu kiko mbali, kikaribie tu nife. Ikhwani fillah, mimi na wewe tuko wapi? Mimi na wewe tuko wapi ikhwani fillah? Leo sisi hata kumwomba Allah tukubalie, ndio leo tunamasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, leo ndio watu wale waliokuwa hawaswali wanaswali ndani ya Ramadhani, tayari wamesimamisha swala zao, hawaswali tena. Lakini fahamu ya kwamba man kana ya'budu ramadhana fa inna ramadhana qad inqadha. Ikiwa wewe ulikuwa unafanya ibada kwa ajili ya Ramadhan, fahamu ya kwamba Ramadhan qad inqadha, imeisha. Ikhwani fillah, waman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ikhwani fillah, ikiwa wewe ulikuwa unafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu ya kwamba Allah yupo na hafi na yuko milele. Ikhwani fillah, sasa jiulize wewe uko wapi? Je, uko na hofu katika kukubaliwa matendo yako? Jambo la tatu, ikhwani fillah, tunamaliza khutba yetu. Anasema kabla hatujaingia katika jambo la tatu, Aisha radhiyallahu anha qalat, anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba aliposikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanatoa sadaka zao, wale ambao wanajitolea katika kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu, haya tuliyofanya, je, tumekubaliwa? Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume, ahumu alladhina yashrabuna al-khamr ya Rasulullah, hawa ambao Allah anasema ya kwamba wako na hofu katika kukubaliwa matendo yao,
Ahumu alladhina yashrabuna al-khamr, je, ni watu ambao wanakunywa pombe au ni watu ambao asariqun, wezi, au ni watu waovu ya Rasulullah? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la ya ibnata as-Siddiq, la ya ibnata as-Siddiq, hapana.
Waliokuwa na hofu si wanaofanya madhambi, bali ni wale ambao kwamba alladhina yasumun, ni wale ambao kwamba walikuwa wakifunga, wayusallun, na wakiswali, wayatasaddaqun, na wakitoa sadaka, hum yakhafuna an la tuqbala minhum, hawa ndio wana hofu, wanamwogopa, wanahofia kwamba je, Allah amekuwa mwenye kutukubalia sadaka tuliotoa? Je, Allah ametukubalia funga tuliofunga? Je, Allah ametukubalia swala tunaoswali? Ikhwani fillah, mimi na wewe tuko wapi? Jambo la mwisho, ikhwani fillah, anasema almudawamatu ala al-a'mali salihah, ni mtu kudumu. Almudawamatu ala al-a'mali salihah ni mtu kudumu katika matendo mazuri. Ikhwani fillah, Ramadhani imetufundisha kufanya matendo mazuri. Kilichobakia tunatakiwa tudumu, tukae katika kile ambacho Ramadhani imetufundisha. Ikhwani fillah, anasema Aisha radhiyallahu anha ambaye ni ummu almu'minina, anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha amila amalan athbata, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha amila amalan, akifanya jambo athbata, anadumu nalo. Ikhwani fillah, sio leo anafanya kesho anakimbia, ati leo anafanya kesho anakimbia. La wallah, Mtume alikuwa akifanya jambo anadumu nalo. Na sisi ikhwani fillah tumefanya mambo mengi katika Ramadhani, tudumu nayo, kuwa na istiqama, simama na yale uliyoyafanya Ramadhani. Ramadhani umemaliza Qur'ani, ikhwani fillah, usiache, endelea kushikamana na Qur'ani, dumu nayo. Ramadhani ikhwani fillah ilikufanya wewe uweze kuswali swala za usiku, dumu nayo ikhwani fillah, walau hata witra moja, dumu nayo ikhwani fillah. Ramadhani ikaja kukufanya wewe unaweza kufunga siku 30, tunasema ya kwamba dumu nayo ikhwani fillah. Ramadhani ikaja kukufanya wewe uwe katika kufanyia watu wema, kuishi na watu vizuri, dumu nayo ikhwani fillah. Usifanye kwa ajili ya Ramadhani, la wallah, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almudawamatu ala al-a'mali as-salihah, dumu, shikamana, tulia hapo hapo ikhwani fillah, katika mambo mazuri uliyofanya ndani ya Ramadhani. Mpaka hapo ikhwani fillah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutukubalia yale tuliyofanya ndani ya Ramadhani, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwasamehe ndugu zetu wale waliotangulia mbele za haki, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie husnul khatima inda al-maut, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma rzuqna ash-shahada qabla al-maut, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tauba, atujalie tauba kabla ya kufa kwetu ikhwani fillah, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie istiqama katika mioyo yetu, tuwe sawa sawa yale tuliyofanya ndani ya Ramadhan na ndiyo tuendelee kuyafanya nje ya Ramadhan. Ikhwani fillah, mwisho kabisa tunamaliza na kusema ya kwamba kuna msikiti wetu pale ambao unaitwa Masjid Al-Ansar. Ni msikiti ambao sasa ni mwaka mmoja mzima tangia ujengwe ule msikiti ikhwani fillah. Na ni aibu ikiwa nyumba ya Allah itachukua mwaka mzima na sisi nyumba zetu hazimalizi mwezi, tayari tushamaliza ujenzi ikhwani fillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam waada, anatoa ahadi, yeyote yule ambaye atajenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, atapata pepo ikhwani fillah. Kwa nini tushikamane ikhwani fillah? Leo ni aibu, mwaka mzima Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii imeisha, bado msikiti haujamalizika ikhwani fillah. Na wenye msikiti wako hapa na wako na namba zao, na yule mwenye kwamba anataka kutoa sadaka yake kwa mkono pia utawatafuta wenye msikiti wako hapa na watakuwa hapa mbele, ili mradi kila mmoja ajitolee ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ipate kumalizika. Mwisho kabisa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Inshallah masaajidkaas oo maarta dhimankii Ilyas, Allah u naxariisto, Musee Ilyas gadaalkiisa waaye. Marka ninkii sadaqa geyna xaggaa geeyo, inta maa mas-uuliyadda insha Allah. Naam.